Ya ndugu wanahabari, leo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Kagera tunatarajia kumfikisha mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba mkurugenzi msaidizi wa uvuvi kutoka Wizara ya Uvuvi yani Dodoma. Ndugu wanahabari, mkurugenzi msaidizi wa uvuvi kutoka Wizara ya Uvuvi tunayetarajia kumfikisha mahakamani anajulikana kwa jina la Nchama Marwa, ambaye kwa sasa anaishi Dodoma, na awali kabla ya kuhamishiwa Dodoma alikuwa anaishi hapa Bukoba, na alipokuwa hapa Bukoba yeye alikuwa ni afisa mfawidhi msimamizi wa rasilimali za uvuvi katika kanda ya Kagera, na alikuwa akiishi hapa Bukoba. Mtuhumiwa tunatarajia kumfikisha mahakamani kwa makosa ya kuomba na kupokea rushwa kiasi cha shilingi milioni 15 ambazo aliomba katika kipindi cha mwaka 2016, na baada ya kuwa ameomba na kupokea, TAKUKURU tulianza uchunguzi na baadaye kufanya mahojiano naye, na kisha sasa uchunguzi umekamilika na tunatarajia kumfikisha mahakamani. Na katika uchunguzi wetu tumebaini kwamba mtuhumiwa katika kipindi cha mwaka 2016 mwezi wa 12 aliomba fedha kiasi cha shilingi milioni 15 kutoka kwa wavuvi wanne ambao majina yao yamehifadhiwa, na lengo la kuomba fedha hizo ilikuwa ili aweze kuachilia mitumbwi 10 ambayo alikuwa ameikamata kwenye doria, na mitumbwi hiyo ilikuwa imekamatwa kwa makosa ya kukutwa na nyavu zenye matundu madogo chini ya inchi 6, jambo ambalo ni kosa chini ya sheria ya uvuvi. Na hivyo baada ya kuwakamata watu hao, mtu huyu aliamua kuomba kiasi hicho cha fedha shilingi milioni 15 ili aweze kuachia, yani asiwachukulie hatua yoyote. Na kwa bahati nzuri TAKUKURU tulipata taarifa na kufanya uchunguzi, na sasa uchunguzi huo umekamilika na tunamfikisha leo, tunatarajia kumfikisha mahakamani ili kusomewa makosa yanayomkabili. Ndugu zangu wanahabari, nadhani mnafahamu na kama ambavyo Watanzania wengi wanafahamu kwamba rushwa imekuwa kikwazo sana katika maendeleo ya taifa letu na mgawanyo wa rasilimali. Hivyo nitoe wito kwenu na kwa Watanzania wote muendelee kusaidia kuelimisha jamii kuhusiana na madhara dhidi ya rushwa, kwani rushwa ikiachiwa kuendelea katika nchi yetu, nadhani tutazidi kukuza umaskini. Hizi jitihada za serikali za kupambana na umaskini zinaweza zisifikie popote. Lakini sanjari na kutoa wito huo, niwaombe pia Wanakagera na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuchukua tahadhari za kujikinga na hili gonjwa la korona, kwa sababu mapambano dhidi ya rushwa yanahitaji wananchi ambao wana afya njema. Ili tuweze kushirikiana na serikali yetu, tunahitajika kuwa na afya njema. Kwa hiyo ni vyema pia kujilinda na kujikinga na huu ugonjwa kwa kuchukua tahadhari zote kama ambavyo maelekezo yanatolewa kila siku na mamlaka zetu za umma, ili pia tuweze kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa na kuiletea Tanzania maendeleo. Asanteni sana.